Hafla hiyo iliyofanyika afisi kuu ya CCM Kisiwandui jijini Zanzibar, ambapo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye pia amehudhuria. Viongozi na wananchi walishiriki katika kisomo hicho maalum. Sheikh Mohamed Abbas ameongoza kisomo hicho cha hitima.
La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Kiomba dua, Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi amesema kuwa wakati wa uhai wake marehemu ameleta neema kubwa kupitia nyanja tofauti ikiwemo ujenzi wa majengo ya kisasa katika maeneo mbalimbali nchini.
Na kila Mzanzibari anavaa nguo nzuri, na kila Mzanzibari yuko huru anafanya analotaka kwa mujibu wa sheria za nchi. Ya Rabbi, kauli hii ni kauli ambayo kuwa ya mtu mwenye kukutii. Kwa hivyo Rabbi Amina, majazaa ya taa tunaijua nao ni pepo, kwa hivyo mweke peponi.
Aidha, Sheikh Kabi amemwombea dua Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kumuomba Mwenyezi Mungu aithibitishe azma yake inayolenga kuwepo umoja na mshikamano.
Na ile ndoto yake ya kutaka nchi iendelee na umoja uwepo, basi ujalie ushamiri umoja na iwe hapana tena kabisa, ufutike kabisa ile mfarakano.
Mapema mjumbe wa Baraza la Maulamaa Zanzibar Sheikh Salum Batashi amemsifia marehemu Karume kuwa ni kiongozi aliyeifanyia mambo mengi mazuri Zanzibar.
Kwa hivyo neema ilikuwepo, lakini Allah mtukufu akamchukua mzee wetu katika hali iliyotokezea, lakini mazuri aliyoyaacha basi ni sawa na kuwepo yeye mwenyewe katika uhai. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Katika hatua nyingine, viongozi wa serikali, viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali nchini pamoja na mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama wamepata fursa ya kuweka mashada ya maua pamoja na kumwombea dua marehemu Sheikh Abeid Amani Karume.
Ya Rabbi, tunakuomba lao umsamehe makosa yake na ulijalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya peponi.
Shikamane na kuyaenzi yote mema aliyotuachia Mzee Karume. Baba mkarimu, utujalie amani na usalama katika taifa letu la Zanzibar.
Dua ya kumbukumbu ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume ambaye hufanyika kila ifikapo Aprili 7 ya kila mwaka imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo viongozi wastaafu. Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.